Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Agano la Neema, na leo nataka tuangalie, tumalizie tulichokuwa tukiangalia wiki hii kwa maana ya uchambuzi wa Matendo ya Mitume 13:38 hadi 39, ambapo tulikuwa tunaona unaangaliwa utumishi wa Bwana Yesu na utumishi wa Musa. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapokuwa umeangalia usisahau kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, napenda nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Kumbuka tu unapomwalika mtu kusikiliza mafundisho ya Kristo, tafadhali mwambie kwamba mafundisho haya yanalenga kumfanya afikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu, na kwamba kama amekuwa akifundishwa kufikiri kama Adamu, mwanzo ataona kama mafundisho ni magumu, lakini kiukweli sio magumu. Haya ndo mafundisho yenyewe sahihi, kwani tumeitwa kuwa wanafunzi wa Kristo na wala sio wanafunzi wa Musa au Adamu. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, pamoja na kuwaombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu sana, usichoke. Kumbuka tu unapofanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 18 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka tu rafiki kwamba kuna watu hawana namna nyingine ya kukutana na maneno ya uzima, hawana namna nyingine ya kukutana na kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio. Kwa hiyo ushiriki wako ni wa muhimu sana sana. Baada ya kusema hayo basi, nataka moja kwa moja twende kwenye Matendo ya Mitume 10:38 hadi 39. Asa basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo, yani Yesu, mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kwa Bwana Yesu, kupitia Bwana Yesu mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Na kwa yeye, yani Bwana Yesu, kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki katika Torati ya Musa. Kwa hiyo nizungumze mambo mawili nadhani leo kama muda utaruhusu. Jambo la kwanza ni kitu hichi kwamba Torati haiwezi kukufanya wewe uwe mwana wa Mungu. Torati haiwezi kukupa haki ya kuwa mwana wa Mungu. Yesu Kristo peke yake, imani yako kwa Yesu Kristo peke yake ndiyo inayoweza kukufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo tutaenda kusoma sehemu mbili haraka haraka. Nianze na Yohana kwanza ambao tumeizoea. Yohana mlango wa kwanza. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 hadi wa 13. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 hadi wa 13. Anasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo rafiki, kuzaliwa kwako mara ya pili, kuzaliwa kwangu mara ya pili ni matokeo ya imani kwa Yesu Kristo. Ni matokeo ya kuwa na imani katika Yesu Kristo. Kwa hiyo swala la kuzaliwa mara pili, anasema hauzaliwi kwa mapenzi ya mwili wala hauzaliwi kwa mapenzi ya amesemaje? Ngoja niangalie alivyosema vizuri. Anasema mstari wa 13, anasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili, huwezi kuzaliwa mara ya pili kwa sababu unataka. Wala huwezi kuzaliwa mara ya pili kwa sababu unafunga, unaomba sana. Wala huwezi kuzaliwa mara ya pili kwa sababu umeshika amri 10. Unazaliwa mara ya pili kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani yako katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Torati ya Musa haiwezi kukufanya uwe mwana wa Mungu. Haiwezi. Ndio maana habari ya binadamu kuzaliwa mara ya pili na hivyo kuwa wana wa Mungu, kuwa watoto wa Mungu, imekuja baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, sio kabla ya hapo. Sasa ni vizuri tukaelewa hivi vitu, vinginevyo utapata shida. Twende kwenye Wagalatia 3 pia. Wagalatia mlango wa 3, alafu utaanza mstari ule wa 20 na ngapi? Ama niende moja kwa moja kwenye point, mstari wa 20 na mstari wa 26. Anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Sasa kumbuka, tuliona pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, lakini pia pasipo kuwa na imani katika Yesu Kristo hauwezi ukawa mwana wa Mungu. Sasa saa nyingine watu tunajisahau tu. Ili uwe mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba lazima uwe ni mwenye haki na lazima uwe ni mtakatifu. Na wewe kuwa mwenye haki na kuwa mtakatifu ni matokeo ya imani yako kwa Yesu Kristo. Ndio maana kwa lugha nyingine mwana wa Mungu ikoje? Sio tu kwamba ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu, lakini pia ameumbwa katika haki na utakatifu wa kweli. Ndivyo inavyosema kwenye Waefeso 4. Sasa angalia hapa, nisome mstari ule wa ngapi? Mstari wa 24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Tunahesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba imani hii sio tu kwamba imetufanya tumekuwa wenye haki, lakini pia sisi sasa hivi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukawa mwana wa Mungu kwa kutegemea Torati ya Musa. Sasa mwana wa Mungu anaendeshaje maisha yake? Mwana wa Mungu anaendeshaje maisha yake? Very simple. Twende nikuonyeshe mwana wa Mungu anavyoendesha maisha yake. Twende kwenye Warumi 8. Warumi 8:14. Warumi 8:14. Anasema nini? Anasema hivi. Anasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ina maana mwana wa Mungu anaongozwa na Roho wa Mungu, aongozwe na Torati, sheria, amri 10. Na kama mwana wa Mungu anaongozwa na Roho wa Mungu, then ni dhahiri kwamba Roho wa Mungu hawezi kukuongoza uende ukafanye vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Baba yako. Kwa hiyo sio tu kwamba Roho Mtakatifu atakuongoza katika njia iliyo sahihi, njia ikupasayo kuiendea, lakini zaidi ya yote huyu Roho Mtakatifu atakuwezesha. Ndio maana Mtume Paulo anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu anajua Roho wa Kristo yuko ndani mwake, na huyu Roho wa Kristo ndiye anayemwezesha kufanya mambo yote. Kwa hiyo ni muhimu ukalielewa hilo rafiki. Kwa hiyo huwezi ukawa mwana wa Mungu pasipokuwa na imani katika Yesu Kristo. Na unapotia imani yako kwa Yesu Kristo, sio tu kwamba unazaliwa mara ya pili na kuwa mwana wa Mungu, lakini pia kuanzia hapo unaanza kuongozwa na Roho wa Mungu. Hilo ni la muhimu sana. Sasa ukiongozwa na Roho wa Mungu maana yake nini? Kuongozwa na Roho wa Mungu, tuende kwenye Wagalatia ni kuonyesha Wagalatia 5. Maana yake ni kwamba utaenenda katika Roho. Tuende Wagalatia 5 mstari wa 16. Anasema hivi. Wagalatia 5 mstari wa sorry, nimeenda Wagalatia 5 mstari wa 16. Nijichanganya kidogo. Relax. 5:16 anasema hivi. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo kitu cha kwanza, huwezi ukaenenda kwa Roho kama haujazaliwa mara ya pili. Hauwezi ukaenenda kwa Roho kama hujawa mwana wa Mungu. Hilo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo anasema kwa nini? Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. 18. Lakini mkiongozwa na Roho ampo chini ya sheria. Mkiongozwa na Roho ampo chini ya sheria. Kwa hiyo maana yake ni kwamba either unaishi chini ya sheria au unaishi kwa kuongozwa na Roho. Kwa hiyo huwezi ukaongozwa na Roho kama wewe haujawa mwana wa Mungu, na hauwezi ukawa mwana wa Mungu alafu ukaishi kwa kufuata sheria. Lazima ulielewe hilo rafiki. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa mara ya pili, wewe ni mwana wa Mungu. Na kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, basi unatakiwa kuongozwa na Roho. Na wote wanaoongozwa na Roho hawako chini ya sheria.
Kwa wote ambao wanarudi chini ya sheria ni kwa sababu ama hawajajua kwamba wao wamezaliwa mara ya pili, ama imani yao haiko katika Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, Yesu Kristo hana maana yoyote katika maisha yao, zaidi ya kwamba aliwaokoa wanaenda mbinguni, lakini katika maisha ya hapa duniani, katika maisha ya sasa hivi, Yesu Kristo hana maana nyingine yoyote ile. Na hilo ni tatizo. Sasa kama wewe sio mwana wa Mungu, ni tatizo lingine. Tukirudi ile mlango wa tatu tulikuwa kwenye mstari wa 26, anasema hivi. Anasema 26, anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi sawasawa na ile ahadi. Sasa angalia mlango wa 4 anavyosema mstari wa kwanza. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Kwa lugha nyingine tulikuwa tuko chini ya torati, chini ya sheria. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya nini? Chini ya sheria. Ili nini? Ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo anasema unapokuwa uko chini ya sheria, torati ya Musa, amri 10, wewe unakuwa ni mtumwa. Ndio maana Mungu akamtuma mwanae mpendwa Yesu Kristo aje ili kupitia yeye tukombolewe kutoka katika sheria, kutoka katika utumwa wa sheria. Anasema hivi, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo rafiki anachosema, nisamee tunacheka kidogo. Anasema hivi, kama wewe unaamua kuishi kwa kufuata torati ya Musa, kitu cha kwanza wewe sio mwana, wewe ni mtumwa. Na kama wewe ni mtumwa, hauwezi ukarithi chochote kutoka kwa Mungu. Na ndio maana unaona Wakristo wengi haswa waliokoka wanaomba hawapati majibu, wanaomba hawapati matokeo, kwa sababu hawa wanaenenda chini ya sheria, na kama wako chini ya sheria wao ni watumwa, na kama wao ni watumwa, wao sio warithi wa Mungu. See? Na ndio maana kwa mfano Warumi 4:13 inasema ahadi ya kwamba Abraham, ahadi kwa Abraham na mzao wake ama na uzao wake kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa si kwa matendo ya sheria bali kwa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa ahadi za Mungu zinatimizwa tu kwa wale ambao imani yao iko katika Yesu Kristo, sio wale ambao wanategemea matendo yao. Kwa kama unategemea kufunga kwako, kama unategemea sijui kutoa kwako, kama unategemea kuomba sana ili ujibiwe na Mungu, then wewe uko chini ya sheria. Kitu pekee ambacho kinakupa uhakika kwamba Mungu atasikia maombi yako ni imani yako kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Sio tu kwamba imani yako kwa Yesu Kristo inampendeza Mungu, lakini pia imekufanya wewe uwe mwana wa Mungu, imekufanya uwe mwenye haki, imekufanya uwe mtakatifu, na kwa maana imekufanya wewe uwe mrithi. Ngoja nikuonyeshe kitu tena, tuko mlango huu wa 4, tukasoma kuanzia mstari wa 21. Anasema hivi, anasema niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria ama torati au amri 10, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Abrahamu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Anasema mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai, torati ya Musa ile, amri 10, lizaalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri. Kwa hiyo anasema torati, sheria, amri 10 inaleta utumwa, na ni sawasawa na Hajiri yule mjakazi aliyezaa nani, aliyemzaa nani, Ishmaeli. 5:25 anasema maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni wa muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa watu waliozaliwa mara pili anazungumzia. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Basi ndugu zangu, Kama Isaka sisi tu watoto wa nini? Wa ahadi. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Anasema, lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Ndipo sasa ndugu zangu, sisi ni si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Kwa hiyo anasema nini? Anasema kwamba wale walioko chini ya sheria, chini ya Torati, ambao ni sasa na watoto wa Hajiri, ambao ni sasa na Yerusalemu wa sasa pale Mashariki ya Kati, wako chini ya utumwa. Na kwa maana hiyo hawawezi kuwa warithi pamoja na wana. Na wote waliozaliwa mara ya pili ambao imani yao iko katika Yesu Kristo, hawa ni watoto wa mwanamke muungwana Yerusalemu wa juu, watoto wa Sara, na hawa ni warithi. Na kwa maana hiyo hawa ndio wanaostahili kurithi. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa hiyo ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo Yesu ni ndio, na tunasema amin. Wakorintho wa pili 1:22. Kwa hiyo rafiki, kama imani yako haiko kwa Yesu Kristo, huwezi kupata kitu kutoka kwa Mungu. Sio maneno yangu, haya ni maneno ya Biblia. Kwa hiyo wewe unang'ang'ania torati ya Musa, hutakaa uweze kukubalika mbele za Mungu, na kwa maana hutakaa uweze kurithi ahadi yoyote ya Mungu. Hutakaa uweze kuona unapata matokeo kutoka katika neno la Mungu. Utakuwa ni mtu wa kubahatisha. Na siku ambayo unapata matokeo ni kwa sababu uliomba ukafika mahali ukakata tamaa, ukaacha kutegemea nguvu zako na juhudi zako, ukasema bwana mimi nimechoka, kama Mungu ananijibu sawa, ananijibu. Ulivyoacha ukawa umerudi kwenye neema ya Mungu, ukapata matokeo. Maadamu ulipokuwa unang'ang'ana unatia juhudi na nguvu, maana yake ulikuwa kwenye juhudi zako, nguvu zako mwenyewe, na umekataa neema ya Mungu, umemkataa Yesu Kristo, ndio maana ulikuwa upate matokeo. Ulipoamua kusema nimechoka na achilia, ukapata. Sasa nachotaka kusema ni nini tunapomalizia? Torati, sheria, amri 10 ni kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi aliyoko ndani ya Adamu. Neema ya Mungu ni kwa ajili ya mwanadamu mwenye haki aliyoko ndani ya Kristo. Narudia tena. Sheria, Torati, amri 10 ni kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi ambaye bado yuko ndani ya Adamu. Kwa lugha nyingine yuko mwilini. Kwa lugha nyingine hajazaliwa mara ya pili. Na neema ya Mungu ni kwa ajili ya mwanadamu ambaye ni mwenye haki, ambaye yuko ndani ya Kristo. Kwa lugha nyingine, Torati, sheria, amri 10 ni kwa ajili ya mwanadamu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Neema ya Mungu sio tu kwamba inakuokoa, lakini pia neema ya Mungu ni kwa ajili ya watu waliozaliwa mara ya pili. Kwa lugha nyingine, watu waliozaliwa mara ya pili wanatakiwa kutegemea neema ya Mungu na wala sio kutegemea Torati, sheria. Kwa sababu gani? Torati, sheria, amri 10 kazi yake ilikuwa ni kutubana, kutuleta kwa Kristo. Na Kristo alipokuja akaleta imani. Na ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa nini? Imani ya Yesu Kristo. Kwa kabla hapo ya kuja kwa Yesu Kristo, imani ilikuwa haipo duniani. Na kwa kuwa imani ilikuwa haipo, kwa maana ya katika muktadha wa nini? Katika muktadha wa Agano Jipya, then maana yake ni kwamba tulibanwa na sheria, tukaongozwa na sheria, ikatubana. Yesu alivyokuja then akatuletea imani. Hiyo imani ikatusababisha tuwe wenye haki. Tulivyokuwa wenye haki tukawa wana wa Mungu. Na kuanzia hapo anasema mwenye haki anaishi kwa imani, lakini pia akiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa lazima ulielewe hilo rafiki. Sielewi kwa nini tunakuwa na vichwa vigumu, saa ingine tunakataa, tunapinga. Kwa nini Wakristo leo hii wanapinga maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu? Wanang'ang'ana maisha ya juhudi zao binafsi. Kwa nini? Sasa tutaangalia haya mambo. Nadhani kipindi kinachokuja nataka kuangalia nione tunaangalia nini. Aidha tutaangalia madhara ya kukaa chini ya Torati, alafu tutachanganya pia na kuangalia nini? Na kuangalia manufaa ya ufahamu ama faida za kuwa na ufahamu wa haki badala ya kuwa na ufahamu wa dhambi. Kwa sababu kinachosumbua kwenye kanisa ni kwamba wamejaa ufahamu wa dhambi zaidi kuliko kujaa ufahamu wa haki. Na kwa sababu ya kujaa ufahamu wa dhambi, basi wamejikuta wanaenenda kama watu wenye dhambi badala ya kuenenda kama watu ambao ni wenye haki. Sasa hili ni muhimu ukalielewa. Narudia tena, Mkristo aliyezaliwa mara ya pili hana dhambi. Dhambi zake zimeondolewa. Unasema haiwezekani. Ndio nakwambia hivyo sasa, Biblia inasema hivyo. Na Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana 3:9 anasema kwamba hawezi kutenda dhambi.
Hatendi dhambi wala hawezi kutenda dhambi. Unasema inakuwaje? Inakuwa hivyo hivyo neno lilivyosema. Sasa lakini mbona mchungaji wetu? Achana na mchungaji wako, fuata Biblia inachosema. Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi. Anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani mwake, wala hawezi kutenda dhambi. Sasa ili uweze kuyaelewa hayo, ndio maana lazima ujifunze kutia imani yako kwa Yesu Kristo, kwamba kuna vitu ambavyo amri 10 haviwezi kukupatia. Kuna mambo ambayo unataka uweze kuyapata kwa kutegemea amri 10. Unayapata tu kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana sisi tumeingia katika uhusiano na Mungu kwa agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambalo linaitwa Agano Jipya. Na tunapoingia huku tunaongozwa na Roho. Ukisoma mahubiri ya Stefano wakati ameanza kubishana na Mafarisayo na Wayahudi, unaanza kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 6, kwenye mlango wa 7 mstari wa 51 anazungumza maneno makali kabisa. Tena nikakusomea pale, tutakuwa tunamalizia mambo hayo. Matendo ya Mitume mlango wa 7 na mstari nadhani utakuwa mstari wa 51 kama sikosei. Matendo ya Mitume 7:51. Anasema hivi: enyi wenye shingo ngumu, msiotairiwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi vivyo hivyo. Kwa hiyo watu wote wanaopinga kuenenda katika neema ya Mungu, watu wote wanaopinga kuongozwa na Roho, wanang'ang'ania kutegemea matendo yao, kuongozwa na Torati, sheria, amri 10. Stefano anasema kwamba wanampinga Roho Mtakatifu, wanafanya yale yale ambayo yalifanywa na mababu zetu. Kwenye Mwanzo mlango wa 6 walimpinga Roho Mtakatifu, Mungu akaondoa roho wake. Wana wa Israeli nyakati zote walikuwa wakimpinga Roho Mtakatifu. Na leo hii kwenye kanisa bado linampinga Roho Mtakatifu. Badala ya kukubali kwamba waishi kwa imani, mwenye haki ataishi kwa imani akiongozwa na Roho Mtakatifu, wanang'ang'ania kurudi kwenye amri 10. Ndio maana kabla ya kulala lazima waungame dhambi, wakiamka asubuhi lazima waungame dhambi, wakutana kwenye ibada zao lazima waungane dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hawamwamini Yesu Kristo, kwa sababu imani zao haziko katika Yesu Kristo, wanaamini katika matendo yao wenyewe. Na Biblia imesema kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Hakuna mwenye mwili, hakuna mwenye mwili yoyote anayeweza kukubalika mbele za Mungu kwa sababu ya mwenendo wake. Tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya imani yetu katika Yesu Kristo, na tukishakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya imani yetu katika Yesu Kristo, maana yake kuanzia hapo tunaongozwa na Roho wa Mungu. Lakini Wakristo leo hii wanampinga Roho wa Mungu, hawataki kuongozwa na Roho wa Mungu. Kuna wengine mnanisikiliza na kuna wengine ni watumishi mnanisikiliza, mmeamua kufanya shingo ngumu tu, lakini ninyi mnampinga Roho Mtakatifu. Na nini? Kwa sababu anasema mioyo na masikio yenu hayajatahiriwa. Muombe Mungu leo hii atairi moyo wako na atairi masikio yako, uweze kusikia sauti ya Roho, usimpinge. Ukisoma Waebrania 3 anasema kwamba walimpinga Roho Mtakatifu nyikani. Leo hii kama utaisikia sauti ya Bwana usimpinge. Fanya maamuzi ya kugeuka kuachana na torati, ugeukie neema. Na kipindi kinachokuja nitakuonyesha wiki inayofuata, nitakuonyesha madhara ya wewe kukataa kuishi chini ya neema ukaamua kuishi chini ya torati. Nitakuonyesha ndo kitu ambacho kinatafuna na kutesa maisha yako. Na wachungaji, watumishi, mnisikilize, maisha yenu wengi wenu ni magumu. Kwa hiyo either mmekuwa ombaomba ama mmekuwa matapeli, kwa sababu mmekataa kuishi chini ya neema, mnaishi chini ya torati. Ndio maana maisha yenu ni magumu, yamejaa matatizo. Kwa hiyo mmekuwa matapeli, mmekuwa ombaomba. Na Mungu hakukuita uwe tapeli ama uwe ombaomba. Umejikuta unaacha kumtumikia Mungu aliye hai, unatumikia tumbo lako. Ndivyo Paulo anavyosema, sio maneno yangu. Kwa hiyo shida ni nini? Ni kwa sababu umekataa neema ya Mungu ukaamua kuishi chini ya torati, chini ya sheria. Na kwa maana hiyo umeingia kwenye matatizo. Sio wewe tu, wewe, familia yako na washirika wako. Yaani kiasi kwamba umaskini umewatandika kiasi kwamba hata mkiingia ibadani hamwezi kufikiri sawa sawa. Na yote hiyo ingeondokana na hiyo shida kama ungeamua kuigeukia neema ya Mungu. Sasa muda umetuishia. Inawezekana unanisikiza unasema, ngoja mimi nianze safari na Yesu. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote. Kisha akafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji mfunguaji, mlinzi na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie tujue mahali ulipo tuweze kufurahi pamoja na wewe. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Utofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.